Bwana, baada ya jana klabu ya Yanga kuondoka na alama zote tatu dhidi ya Geita Gold katika mechi ya NBC Premier League, ambapo alifanya comeback ya kibabe sana ya kutoka nyuma kwa bao moja na kuja kuibuka na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Geita. Sasa kwa upande wa afisa habari wa Yanga Ali Kamwe bado ameendelea kusherekea ushindi huo, comeback hiyo ya kibabe dhidi ya Geita, ambapo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare picha ya video ya goli la kwanza la Msonda akisindikiza na ujumbe unaosomeka hivi: kuna pasi la Lomalisa hapa kaitenga kwa Sure Boy. Huyu beki kama angesubutu kuigusa sasa hivi taifa lingekuwa kwenye majonzi mazito sana. Hili sasa ndiyo sampo ya faili la Mwarabu atakalofunguliwa Jumapili pale kwa Mkapa. Geita ni kielele chao tu ndio kimewaponza. Akamalizia kuweka na emoji mbili tatu hizo ambazo zinaonekana hapo. Na kikubwa alichokizungumzia hapo ni kuhusiana na uwezo wa Joyce Lomalisa katika kutengeneza mashambulizi, na tuliona jana ambapo alitoa assist moja ambayo ikapelekea kuzaa goli kwa la Kennedy Msonda katika kipindi cha pili. Lakini pia akazungumzia kuhusiana na issue ya mechi ya Jumapili ambayo ni muhimu sana kwa Yanga, ambapo wanahitaji ushindi ili kuweza kujihakikishia kufuzu katika hatua ya robo finali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na huo ujumbe wa afisa habari wa Yanga Ali Kamwe. Pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye.